Jambo Tanzania, jambo East Africa. Wananiita Abi Mastoli. Hivi katika jicho letu la leo bado tunaangazia hapa hapa nchini mwetu Tanzania. Kama jinsi unavyojua ndugu yangu, Harmonize yuko hapa Tanzania sasa hivi, yuko kule nchini Rwanda, au sio bwana? Alikuwepo kama vile ameenda kufanya show zake kule na kwenda kufanya vitu tofauti tofauti. Baada ya kufika pale nchini Rwanda bwana, Harmonize bwana alipokelewa vizuri sana. Baada ya kupokelewa vizuri, na yeye akaona si vema kama ataondoka hivi hivi, akaamua kutoa hela na kuwapa mashabiki zake. Hilo jambo bwana, kama vile mashabiki wengi ndio bado walizidi sana kumpenda yeye Harmonize. Lakini Harmonize alichukuliwa na kwenda kuhojiwa katika stesheni mbalimbali hivi za pale nchini Rwanda. Na baada ya kwenda kuhojiwa ikasemekana bwana Harmonize akamwombea msamaha ndugu yake ama kaka yake Diamond Platnumz. Kwa vile mashabiki wa kule walikuwa wanampenda sana Diamond Platnumz, afike naye kwenda kufanya show ya nguvu pale nchini Rwanda. Baada ya hapo Harmonize yeye kama vile alimtetea na kuomba msamaha kwamba alijua kabisa kwamba tamasha hilo linataka kufanyika, lakini kwamba labda hawajaongea vizuri kwamba baada ya wale meneja wa pale nchini Rwanda pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo anachosema yeye anamuombea lazi sana kwa vile mashabiki bado wanampenda Diamond Platnumz, na vile vile bado waongee naye vizuri Diamond Platnumz, na yeye aende akafanye show yake pale nchini Rwanda. Baada ya hapo bwana Harmonize akaongea na ma station mbalimbali pamoja na media tofauti tofauti. Harmonize akakaribishwa katika hoteli kubwa ya kifahari na pale ndipo alipoenda kuonyesha ujuzi wake, au sio bwana? Kabla bado hajaingia katika stage, Harmonize alikuwa anafanya mazoezi mazoezi pale, lakini inasemekana kwamba kuna binti mmoja kama vile alitokea kumzimia Harmonize, au sio bwana? Mimi nataka nikuambie kitu kimoja, tuendelee kushare na kucomment vile vile ama kujuzana kwamba Harmonize yeye ana kitu gani cha kufanya zaidi pale nchini Rwanda. Kama wewe unalijua kitu gani ambacho Harmonize yeye anakwenda kufanya pale nchini Rwanda, basi wewe nidondoshee hapo comment zako hapo chini, au sio bwana, ili tuendelee kuwasiliana na kuweza kujuzana mambo mengi sana, au sio bwana? Mimi ninachojua mimi kama mimi, Harmonize lazima atakwenda kupanda stejini na baada ya muda mchache lazima kwamba yeye atavua shati na kuonyesha lile body lake ama umbile lake lile jinsi lilivyo, au sio bwana? Lakini baada ya hapo Harmonize vile vile kama jinsi unavyojua kwamba amebaki na Ibra, na yeye sasa akawa kama vile amebaki kuto kufahamu kuhusiana na mashabiki zake kumuuliza vipi skendo zingine ambazo zinazokwenda kuhusiana na wanawake, au sio bwana? Mimi nasema saluti sana kwako wewe ambao unanisikiliza na ushare na ucomment vile vile. Kama ili pindi unalipenda liendelee basi safi, ila kama unapenda ili pindi liongezwe kitu basi unaweza ukatoa ushauri wako hapo chini, comment vile vile. Saluti.